Nitoe shukrani za dhati kwa kila mwanahabari ambaye amefika hapa. Siku yetu hii ya leo ni siku kubwa sana kwenye tasnia ya kiwanda cha burudani, na kwa mwezi sasa au miezi kadhaa nimekuwa mkinifahamu kama General Manager wa kampuni ya No More Jokes, lakini sasa hivi tumeongeza nguvu niseme, tayari nimekuwa ni General Manager wa kampuni mbili. Ya kwanza ni Akida OG, pamoja pia na No More Jokes OG. Na kushoto kwangu hapa, huu ndio mkurugenzi wetu. Mimi ni manager na nina timu ya manager wengine ambao nafanya nao kazi. Wapo wengi, kuna mafloor manager, marketing manager pia wa kampuni yupo, na hata event coordinator pia katika upande wa kumanage ya matukio yupo ndugu yangu ambaye anadili na hayo mambo. Na kama tulivyoahidi, No More Jokes kama moto yetu ilivyo na Akida OG, tumeanza hii kwa dhumuni moja tu, kuwasaidia vijana ambao wako mtaani kuweza kufanya mambo katika ukubwa au kuweza kujisaidia na kuongeza kitu katika sanaa yao. Lakini kabla sijakwenda kuzungumza chochote, ni vyema mkurugenzi at least angewasalimia akaongea hata maneno mawili kuhusiana na Akida OG company, No More Jokes Entertainment, malengo yetu pia, ushaelewa eh? Malengo yetu, maana yeye ndo bosi kubwa katika hii michongo, ndo mtu ambaye anahakikisha kwamba kila kitu kinatokea, hata hii press ni kwa uwezo wake. Baada ya hapo pia tutamsikiliza mkurugenzi wa No More Jokes pia Rhino, ambaye ni artist ambaye pia amesainiwa baadaye kidogo.
Jamani, habari za saizi. Kwanza nashukuru kwa uwepo wenu saizi, mnatujenga sana. Naamini Watanzania watapata taarifa hii njema kabisa kutoka kwetu Akida OG na No More Jokes. Tunayo mengi sana ya kufurahisha ambayo sidhani kama watu wangetarajia au watu wanayafikiria. Lengo la kuwaiteni hapa leo, tunayo furaha ya kuweza kutangaza nia yetu thabiti mbele yenu kwamba tulikuwa tumejiwekea malengo ya kuweza kuwasupport vijana wenzetu ambao wanazo talanta kubwa sana katika maisha yao, lakini huenda kuna watu ambao hawawazingatii. Huenda kuna watu wanaochukulia labda wao katika maisha ni losers, wamekaa tu ili mradi waweze kufanya fanya maisha yaendelee. Lakini kazi kama za kwao katika maisha haya zinabadilisha maisha ya vijana wengi duniani, na kilichokosekana ni kuweza kuboresha na kuweza kufanya iwe biashara. Sasa mimi kama Rhino na timu nzima ya Akida OG na No More Jokes tulikaa na kujadiliana kabla ya kuanza project yoyote ndani yetu. Kwanza ni kuweza kuwaweka watu mikono salama, watu ambao sasa tunahisi kwamba wanahitaji hiyo nafasi ya kuwa salama, na tukiwa nao sisi kuna kitu kikubwa ambacho kinaweza kikaongezeka kwenye jamii yetu. Achilia mbali ni nani, achilia mbali anafanya sanaa ya aina gani, ili mradi tu anajihusisha na mambo ya sanaa. Kwa hiyo kushoto kwangu hapa, kiachilia mkurugenzi wangu, brother anaitwa Mkali Wenu, nafikiri wote mnamfahamu. Ni mwanasanaa mchekeshaji maarufu sana Tanzania ambaye anafahamika na wengi. Ni mwanasanaa ambaye ni mkubwa sana East Africa na nchi baadhi baadhi za Kongo, Kenya. Nimeona nani show yake moja iliyofanyika Kongo ilikuwa ni show ambayo ni perfect kabisa. Kwa hiyo nimeguswa sana na uwezo wake wa kufanya kazi, nimeguswa sana na the way anavyopambania ya tonge lake la kila siku katika maisha haya. Alafu sijaona ule ukubwa ambao nafikiri Mkali Wenu ana deserve. Sijaona kumzingatia watu wakimzingatia vile ambavyo Mkali Wenu anatakiwa kuzingatiwa. Kwa hiyo sisi kama No More Jokes tulikaa tukasema sasa ni wakati wa kuweza kumtoa Mkali Wenu kwenye uchekeshaji wa kuwachekesha watu kwa sababu tu ya fun na kuwachekesha watu kwa sababu ya biashara. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi na yeye tumezungumza vizuri, tumekubaliana. Na sasa hivi tunaomba tumkaribishe Mkali Wenu kwenye chama letu. Kuanzia leo Mkali Wenu ni No More Jokes. Naomba shusha pazia tafadhali. Toe kabisa.
Toe ndugu zangu waone.
Taratibu msichana sura yake. Tatua na pressure.
Mkali Wenu kwenye familia yetu ya No More Jokes. So sidhani kama Mkali Wenu atakuwa tena ni msanii wa kawaida mlipokuwa wanachukuliwa na watu. Sasa hivi yuko kwenye mikono salama kabisa, na tunahakikisha brand ya Mkali Wenu inakuwa ni brand ambayo inauzika, kwa sababu kuna watu ambao wanafanya sanaa kama ya Mkali Wenu chini ya kiwango, lakini wanapata kikubwa kuliko Mkali Wenu anapostahili. Kwa hiyo mkurugenzi wangu amelisimamia hilo kwa ukubwa, amemwandalia mazingira ambayo ni mazuri na ya kufurahisha. Kwa hiyo tunaomba tumkaribishe Mkali Wenu kwenye familia ya No More Jokes. Kuanzia leo hii Mkali Wenu ni mwanafamilia yetu kabisa, halali na wa gharama kubwa kabisa. Tunaomba hili ndio lilikuwa ni kubwa na la kufurahisha. Kikubwa ni kwamba tulitaka mfahamu hilo kwamba Mkali Wenu kuanzia sasa hivi yuko na sisi, na juzi tumeweza kuachia wimbo wetu unaitwa Karo, ni project ya kwanza kabisa ndani ya familia hii hapa ya Akida OG.
Yeah.
Kwa hiyo tunaomba Watanzania muweze kutupokea kwa mikono miwili. Sisi No More Jokes na Akida OG tunayo mengi ya kuweza kufanya kwenu, tunayo mengi ya kuweza kuzungumzia, tunayo mengi ya kuweza kusaidia kwenye jamii yetu. Sisi tunahusika na mambo yote yanayohusiana na jamii. Sisi tunasaidia jamii kwa 100% na kwa kuhakikisha hilo, sasa hivi tuko na Mkali Wenu, na tunakushukuru sana mkurugenzi wetu kwa hili kuweza kulifanikisha. Nashukuru sana timu ya management yote kwa kuweza kufanikisha hili. Nashukuru sana my brother Frank Lampard kwa hii. Hii ni kubwa sana, na nashukuru sana wanahabari. Labda Mkali Wenu atakuja hapa azungumze kidogo, na then tutakuwa tumeweza kuendelea na shughuli zingine.
Ongea chochote. Surprise. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza yani sijui nisemaje kwa sababu kwanza wamenisurprise sana. Yani Akida ni No More Jokes wamenisurprise, lakini kikubwa mimi kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nishukuru management yote, Jara Junior, Akida, Lino sana sana na wengineo kwa sababu mimi nafanya, yaweza kuwa nikawa nafanya kawaida vitu ambavyo navifanya, lakini kumbe kuna watu ambao wanaona zaidi ya, wana uwezo wa kuona beyond, wana uwezo wa kuona mbali sana. Rhino mara nyingi anakuwa ananiambia, da, ndugu yangu jua una kitu kikubwa sana tofauti hata na makomedi wengine wanaofanya. Nikamwambia ndio hivyo, sababu una ubunifu, mara leo umekuja na mchambuzi wa Insta, mara leo umekuja na hiki, ila tu Mungu atakusaidia tu. Kwa sababu bro, ndio hivyo tunafanya fanya. Lakini kaka wewe unafanya fanyaje? Kaja nikamwambia ninavyofanya, akasema da, wewe unapambana sana, na mimi napambana, lakini unapambana sana. Hebu kwa tutafanya kitu, lakini jamani nimewaambia tu hawezi amini. Mimi sikujua kama kutakuwa hivi vitu. Yaani kanipata tu leo jamaa bwana, wewe mwanangu, unajua leo siku yako. Sasa siku yangu nini? Njoo nimelala, kaja kaniamsha, kanifuata, akasema twende huko. Kama da, mwanangu hata chai sijanywa, ndio maana maji nimeshinda kunywa. Umeona? That's fresh. Yeah. Kuja hapo unaona ndugu yangu hivyo vitu kama hivi na kuja ni surprise. Mimi sijawahi kuwa mkubwa kiasi hiki yani kwenye bana kama hivi, lakini nashukuru sana ndugu yangu.
Karibu, mshukuru bosi wako kwa
Nashukuru sana boss Akida, nashukuru manager Jara Junior. Mungu awabariki na niwahakikishie tu kwamba tutafanya vitu vingi kwa sababu jamaa mimi nilikuwa najua bana mimi nina idea kubwa, kumbe kuna watu ambao wana idea kubwa zaidi yangu. Jamaa ameonyesha vitu ambavyo da bwana kwanza sasa hivi naomba kama mjawahi kunifuatilia basi nifuatilieni, mtaona tofauti kati ya Mkali Wenu na Mkali Wenu wa No More Jokes, Mkali Wenu wa Akida OG. Asanteni sana, nawapenda.
hapo hapo tu.
No More Talks.
Next time unajua kwamba
Na tutegemee nini chini ya management ya No More Jokes?
Tegemea vitu vizuri bro, tegemea vitu vizuri kwa sababu wameona No More Jokes, Akida OG ameona kitu kutoka kwangu na mimi sitowaangusha. Nitawapa kitu ambacho wamekiona na zaidi. So watu waandae waone da jamaa, watu watasema jamaa kumbe sio mtu mzuri, sababu nina vitu vingi ambavyo wao bado mashabiki zangu hawavijui, ila No More Jokes nimeonyesha pia nao kwa uchache wamepagawa na vitu vyangu. So I think tutafanya vitu vikubwa sana.